Mlisema mkichukua kombe mtafanya makubwa, mtapiga mbizi na kombe baharini.
Wote wameanza.
Umekuja kwenye swala la msingi.
Tupe ratiba ya sherehe sasa.
Tunapanga kufanya sherehe kubwa kabisa, haijawahi kutokea duniani.
Duniani.
Yes, ile tuliyofanya kule bara kwenye ubingwa wa ligi ni 30% tu ya sherehe kubwa ambayo tutazifanya kwenye ubingwa huu wa CRDB Federation Cup.
Sasa.
Kesho asubuhi utaratibu ni ule ule kama ambavyo tulienda kuwatembelea waheshimiwa kule Dodoma, na kesho asubuhi mapema saa 3 tunakwenda kwenye nini la huku baraza la wawakilishi.
Ndio. Baraza la Wawakilishi.
Yanga tunakwenda tena, yaani wabunge wa bara walivyoenjoy na mabingwa na mabunge wa visiwani, kesho pia wanakwenda kuenjoy na mabingwa. Kwa hiyo shughuli ni vile vile, tunaanzia tena kesho baraza la wawakilishi mapema tu. Kama hamna suti waandishi, msijisumbue kuja. Ni suti tu mule ndani. Suti unapiga tai yako medali, unaingia mule ndani. Tukitoka hapo sasa, plan tuliyokuwa nayo, tunataka wanayanga leo wawahi kulala. Tunataka tupige mbizi kutoka hapa Zanzibar, tukate maji mdogo mdogo, kombe unaleka juu hivi, afu, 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 mdogo mdogo mpaka tunafika pale wapi?
Kabisa.
Kiwapi pale?
Pemba.
Sio Pemba, tunafika bandari ya Dar es Salaam.
Inasimama Msasani kwanza kaka.
Pumzi ipo pumzi
Dar es Salaam.
Ndio maana nataka wewe wanayanga pumzi, tutafute pumzi leo dakika 120 tushinde pumzi ya kufika hapo tu nani?
Hebu muulize vizuri kwanza.
Hebu hatutaki radhi huyu. Yanga hatuna pumzi.
Hebu tutake radhi.
Sisi Yanga pumzi imeenda mpaka kileleni. Pumzi hapa. Tupeleka pumzi kileleni shaka. Kesho tunapiga mbizi saa 6. Mdogo mdogo kutoka hapa. Yaani wana Yanga wote tukutane bandarini kesho. Hatupandi boti. Chup ndani ya maji. Kombe juu watu wa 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 mpaka Dar es Salaam.
Hapa humu tu. Humu tu.
Ali.
Tukifika kule kuna paredi lingine. Kama kawaida.
Kuna mtani wako hapo nyuma yako.
Mtani analia.
Mbona kama atakulia huyu?
Ije. Ah, vipi?
Hebu muulize
Hamna.
Yaani unajua huyu
Hebu muulize. Hebu muulize.
umri wake huyu hazidi sana miaka 28.
Anajizeeka. Afiki.
Lakini kama mzee
Umefika 28?
Kweli.
Ana 28. Ila sura yake sasa imempeleka kuwa watu wa zama za mawe, Stone Age 64. Sasa shekhe, si uame?
Tumsikitike kidogo.
nitakuwa naye.
Kwani huyu ni mama? Haya, unaona kabusu mo. Bada busu timu. Hawa bwana hawa. Yaani anawaita makolo hawa na mapepo yake.
Wamechanganyikiwa.
Naam.
Kidogo naomba niingie.
Njoo, njoo, njoo Dulla Makabila. Njoo Dulla Makabila.
Jamani bana, mimi nina ombi moja msemaji.
Omba baba, omba baba.
Kama utanikubalia, lakini wewe mimi ndugu yangu.
Omba baba.
Nilifanya interview mbili tatu pale mwanzo.
Ndio.
Nikasemaje? Ndugu yetu, ngoja ngoja mimi kamera mstarifuata zenyewe.
Angalia kamera, angalia kamera.
Sawa bwana. Ndele zangu ni kali.
Ah.
Nikasemaje?
Ndele kali.
Ndugu yetu bwana, kaka yetu yule Ahmedi ana ushawishi wala sio vibaya.
Yupi? Ndio.
Na ana maneno fulani akiongea unasema leo tunashinda. Na ukiwachanganya wasemaji wote kwenye blender hawawezi kufikia ubora wangu. Sasa mimi nilichoomba, mimi nitoe kiasi kidogo, engineer atoe kiasi kidogo, na baadhi ya wadau wa Yanga aje kuwa msaidizi wako.
Hafai.
Kwa vile kaka nisikilize basi.
Hafai. Hafai, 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 hafai.
Namuombea mimi. Namuombea. Kuna
Yanga hawafanyi kazi na makomedian.
kabisa. Wewe ni comedian.
Yanga ni watu smart, wana vichwa. Huku makomedian timu nyingine, comedian ni cheka tu. Waende huko.
Kwa tumpeleka Koi.
Yanga ni watu smart, watu wanaofanya vitu vya maana.
Kwa tumpeleka Koi. Hapo sasa umeongea
Peleke koi mzungu akachekeshe huko. Yanga hamna wachekeshaji kaka.
Makabila hapo umeongea.
Yanga tunafanya kazi. Yanga nataka kudanganya watu, hamna kudanganya watu.
Naomba
Ukiwaambia watu medali, medali inakuja. Ndio Yanga au sio wana Yanga?
uendelee na shughuli. Kabisa kabisa.
Sio
Mimi hebu muulize vizuri kwanza.
Wewe umefika fikaje hapa?
Hebu toka, hebu toka.
Hebu muulize, hebu subiri, muulize.
Ali sio Ali.
Hebu toka.
Muulize kwanza, hebu muulize.
Mbona kama watia huruma yani?
Vipi?
Njoo Yanga.
Wataka hela, wataka hela.
Niambie.
Sio waambie watu funga funga alafu.
Sio unadanganya watu kwamba wao sijui funga funga alafu unaishia kufunga mwezi mtukufu.
Vunja bei.
Funga magoli kweli.
Vunja bei.
Wewe unaleta watu una nini, kumbe unatoa mtu kopi ya huku unamleta huku.
Hivi yule.
Tofauti. Tunataka msemaji wa Yanga ambaye yuko straight, anatoa point, point zinaonekana. Yanga inakwenda kuchukua ubingwa, anachukua ubingwa. Sio maneno maneno. Kwa hiyo Yanga hakuwa nafasi ya makomedian.